Umekaa naye wiki mbili kwa nyumba, mumeoa, harusi mmefanya, mmemaliza, mpaka unasema sikujua kama unakuaga hivi. Kama ulikuwa unajua ungefanya nini? Sikujua kama unakuaga unakula. Unajua saa nyingine hata kukula, unajua wanaume wanatesekaga. Ukiona mdada umeenda date kwa mara ya kwanza kwa hoteli, unajifanya vile ukulagi sana. Unakula. Ujuangi huyu mtu anakulaga mpaka anakunyima appetite. Ushaona mtu anakulaga mpaka anakunyima appetite. Yaani unaona mtu anakulaga anafungua mdomo hivi mpaka wewe hata mwenye unakula karibu na yeye unaamua unafanya utembee because you feel unasikia titi nini sasa? Ingine naenda hivi, ingine naenda hivi. Nauliza brother, na siku ile tulikuwa na wewe unakula kwa hoteli kwa bidii, chips unakula quarter. Inaendaje tena leo ugali unakula mpaka ya mtoto? Unasema yani unajua mtu anakula mpaka ugali mpaka ya mtoto mpaka unauliza okay. Wacha ni confess hii nimalize ya kweli. Sema ku confess. Sema ku confess. Mnataka ni confess ama mnataka mtanicheka? Mzee Ndubi unaweza confess wewe ukasema kweli? Ama kwa madhabahu ndio watu wanasamehewa. Sema kwa madhabahu watu wanasamehewa. Ni kama kotini. You will not hold me against this in any public place. Tukiona mimi mchere sijui. Mchere hivi Wakikuyu unajua wanapika mchere na viazi ndani. Unajua mchere na viazi na carrot ndani. So mara ya kwanza nikajitia nguvu. Yes. Nauliza umeshiba? Umeshiba jana. Mkisia shibe mchere na mchere ni chakula ya kwaya. Nani ya kwanza umeshiba? Uko vizuri. Hiyo ni vitu wamezoea kwao. Sio kwetu. Dada unajua hao ni watu wametoka kabila mbili. Umeshiba. Sasa unajua tumeona sitaki chochote kitokee kusuggest ya kwamba nikiongeza umaskini ya kwetu, nikiongeza vile wadada wameniacha kwa bidii, tena huyu amekuja mpaka amekubali kufanya harusi tena ako kwangu, anaweza amka kuondoka. Unajua bado unashuku tu, unaona ni serious, nimemaliza kweli. Hata siku ya harusi mzee Ndubi nilikuwa naona kama haitafika. Ndio nilikaa hivi, mimi sikuvaa suti mpaka saa 5:30. Nikauliza kidande langu kabisa amevaa nguo na kamu, mniambie. Ndio naanza because sijui maana nimekosoea kukataliwa, naona kama hii inaweza kuwa siku hiyo sijui. Nikaambia ule madhe, nikamwambia madhe mniambie kama ukweli amevaa gauni ya ni siku ya kukuwa na WhatsApp, at least ningekuwa najitia moyo. Nyinyi mko na WhatsApp na kapigiwa mchere wiki ya kwanza. Unajifanya hivi mchere asubuhi, mchere jioni. Mtu wenyewe si nitakonda. Vile nakumbuka King siku moja anasema dadi tutakonda safari hii, nini inaendelea kwa hii nyumba? Siku ya mwisho nisema dada mimi sishibagi ukweli kabisa. Mimi sishibagi hivi vitu hata sikulangi. Kwa sababu alikuwa ananiuliza mbona unaacha chakula hivi, nazunguka hivi nakula kiasi naonja kidogo. Mimi sishibangi kwa hii nyumba. Sishibangi. Wenda tafuta tu ugali, alafu utafute kunde na utafute tu nyama ndani, alafu upike ugali tu tuendelee. Kama utaamua kupika chakula tu. Siku moja nikaamua kwenda intercessory sister. Kasema Mungu leta, siku alipata mimba, akaamua kukula ugali na omena kwa bidii. Nikasema yes. Now pattern imeingia na shetani amelemewa. Alianza kukula mchere akiwa na mimba anatabika. Nikasema yes, Jesus, thank you. I bless you Jehovah. Wakati alipoonja omena, mama moja akamwambia unajua omena inafanya mtoto anakuwa sura fresh nini, akaonja. My friend, omena na matoke alikuwa anakula ni kama ametumwa. No, Mungu aliamua tu ipate ni huyu ndugu ataisha, atakonda, watu waseme shida ya kwao, watu hawakukuja kwa harusi, huyo brother ni ana mashida mingi sana. Unamsikia Edward, nilipona brother, mpaka leo nimepona. Sema kupona. Simama tu kwa miguu yako, sema pattern. Ningelishwa mchere mpaka niishe mzee Ndubi nikae impossible. Church mnanisumbua na nyumba nisumbuke sinoni. Hii si impossible. Hey. Inua mikono sema pattern yote ambayo inafuata maisha yangu. Sema every pattern. Sema every pattern. Sema every evil pattern that is following my life, I cut it from the root. Sema I cut it from the root. Sema every evil pattern Every strange covenant. Sema every strange covenant, I cut it from my life. Any altar that is raised against my life. Sema kila madhabahu iliyoinuliwa kufanya familia yetu itembee katika pattern hiyo, sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Inue mikono mbele za Bwana. Kesho ibada ile ambayo tunafanya hapa, we are praying and we are moving on. We are going to tell God to help us in the name of Jesus Christ. Atusaidie. Kesho usikose katika hiyo ibada hapa hapa kesho katika saa 6:30 mpaka saa 7 tutakuwa nayo hapa. Wale wanakuwa hapa Sunday, Monday waliona vile ilikuwa. You continue singing. Inua hiyo mikono nikubariki. Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo, wale walio hapa Bana na wale wameinua mafuta, kama uko na hiyo mafuta yako inua juu, niende kwene kuienea baraka ya kwamba hiyo ndio mwanzo wa kupata kubadilisha familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Inua hiyo mafuta juu, inua hiyo mafuta juu, inua hiyo mafuta juu, hiyo mafuta juu, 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 mafuta juu. Inua katika jina la Yesu Kristo. Inua, inua, inua. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, asante. Tunakushukuru Mungu Baba, tumeinua Baba. Hiyo ndio silaha ambayo Mungu umempatia, kama vile ulipatia Yakobo, ukainua Baba, ukamwambia kila mahali pale ambaye Baba atakayefanya katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza Mungu wa uzima, ya kwamba kile ambacho tunafanya kama kanisa, kama watu Baba, tunashukuru maana tunajua ya kwamba prophetically something is going to happen. Prophetically in this family, prophetically God, you are cutting every pattern, every evil pattern that has been finding it difficult to break from the shoulders of this great family. I cancel your program. I cancel your plan. I cancel your schemes and plans in the mighty name of Jesus Christ. I release the grace. I release the prophetic grace. I release the anointing. I release the power in the mighty name of Jesus Christ. I thank you, Jehovah. I thank you, Jehovah. I thank you for your children. What we have raised. Sema hii mafuta Bwana itavunja kila nira. Sema itavunja kila nira. Sema itavunja kila nira. Sema every yoke. Sema every burden that has been making me go to continue moving in his struggles, I cancel every struggle. Thank you, Lord Jesus. Baba, ni asante, bariki watoto wako, wainue na uwabariki. Kila pattern mbaya, iwe ya baba, ya mama, iwe ya babu na babu na babu mwingine, leo imefika mwisho. Nasema imefika mwisho. Nasema imefika mwisho. Nasema imefika mwisho. Nasema it is over. I say it is over. I say it is over. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name, somebody put your hand together and give the Lord a hand of praise.